Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond bwana ameweza kumjibu shabiki hapa ambaye huyu shabiki bwana alitaka kujua kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kuonekana anamkana Zuchu zaidi ya mara tatu huko kwenye Young Famous and Africans reality show ambao anaicheza huko South Africa. Ambako Diamond Platnumz aliweza kudai kuwa yupo single, anasema I don't have a girlfriend anywhere. Lakini pia aliulizwa kuwa Zuchu ni mpenzi wako, akasema hapana, Zuchu ni msanii wangu. Unaona bwana. Sasa kuna huyu shabiki anaitwa Kerbo amekuja na kumuuliza Diamond Platnumz kwamba Zuchu is your artist G. Zuchu is your artist G. Alafu akaweka emoji hapa ya kukodoa macho. Diamond Platnumz akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba that is just a TV show. Kwamba ile ni TV show tu, ni reality show tu. Anasema you are supposed to enjoy it and not to make it personal or bring it and bring it to my real life because that is not my real life. So huyo ni Diamond Platnumz anasema ile ni just TV show tu ambapo anasema you just supposed to enjoy it, kwamba unatakiwa ufurahie kuitazama na kuifuatilia. And not kwamba and not to take it personal, na usichukulie serious sana vitu vilivyomo mle and bring it to my real life, na kuvileta kwenye maisha halisi ya Diamond Platnumz. Sasa because, kwa sababu that is my real life, kwamba that is not my real life, kwamba yale sio maisha yangu halisi. Unaona bwana. So huyo ni Diamond Platnumz ameweza kumjibu shabiki aliyehoji kwamba vipi Zuchu ni msanii wako tu my G. Sasa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amemjibu huyu shabiki, hapa naona maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema tukimpiga makofi ya mgongo Zuchu atatuambia kitu gani kampa Chibu. Huyu akaja akasema kwamba ubuyu wa Zanzibari. Huyu akasema kwamba walai kabisa, kwa sababu kwamba shira ya Kizanzibari. Akasema kwamba wale walio soma magari ya njano, anasema kwamba tunasubiri hapo mtufafanulie. Huyu akaja akasema king'ang'a kang'ang'aniwa. Akasema pia kwamba kwa hiyo ulimla Fantana TV show au sio? Au ni real life? Huyu akasema kwamba alipomla ulimuona mzee, kwa sababu kwamba alimwacha salama ama labda sio Simba. Kwa sababu kwamba kwani reality show si ndio alitakiwa kusema ukweli kuwa Zuchu ni bibi yake? Kwamba bwana huyu hapa anasema ile ni reality show. So Diamond Platnumz si ndo alitakiwa kusema ukweli kuwa Zuchu ni mpenzi wake? Kwa sababu kwamba hujaelewa alivyomaanisha ama yakasa kwamba wewe ndo haujamuelewa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kasemaje hapo jamani? Huyu akaja akasema kwamba Kasongo mbona wewo. Huyu akasema kwamba jamani Zuchu anapendwa, acheni wivu. Huyu akaja akasema tena na anapendwa sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tatizo Kinge, anasema nitarudi baadaye nielewe alichokijibu. Kwa sababu kwamba Kinge chepesi hujaelewa unacho kwamba Kinge chepesi haujaelewa unachokotaka utakielewa kweli? Na kila pale labda akaonyesha kwamba unachokitaka utakielewa kweli. Kwa sababu kwamba ukiona hujaelewa ndo umeelewa sasa. Yakasema kwamba that was a reality show and everything was real, but if King'ang'a wants to go back, let her go, no one is stopping her. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema why is Diamond Platnumz all over? Anasema kwamba have you seen Zuchu saying anything?
Anasema he is the king'ang'a. Anasema kwamba he has explained himself over 5 times and even told Nandy about marriage. Zuchu has not said anything. Anasema he should move in and stop explaining. Huyu akaja akasema kwamba well said. Kwa sababu kwamba DP hiyo mara ya mwisho kuiweka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4. Huyu akasema pia kwamba TikTok mbona alijibu mzee. By the way, hiyo ni comment alijibu TikTok huko. Kwa sababu kwamba wabongo wa shamba kweli. Huyu akaja akasema kwamba big up sana brother, umetosha kuwajibu wabongo. Bana wabongo ukitaka kuwalizishe wote ni kazi. Huyu akaja akasema kwamba anasema vijana weni, wanawake wenye akili za maisha, hawa wenye makalio makubwa wengi akili zao hazina akili. Yakasema pia kwamba tutafasirie kwa Kiswahili basi ili na sisi tuelewe. Yakasema kwamba ile ni reality show. Sasa unasemaje sio real life yako? Hey brother, stop challenging us. Kwamba stop challenging our brain bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba anajisikia vibaya kwa kusema hivyo maskini. Anasema Simba is in love. Yakasema pia kwamba bongo shobo nyingi sana. Kwa sababu kwamba haya, mtulize viranga vyenu sasa. Yakasema kwamba mwamba kwa kujitetea hana mpinzani. Kwa sababu kwamba Zuhura wala usijali, Latifa ameshakuwa na malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba anaharibu kipindi huyu, akacheka. Kwa sababu kwamba mwanetu usijitetee sana, anasema tushasikia, tulichosikia inatosha. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anajitetea ili Zuchu apunguze hasira. Huyu akasema pia kwamba kajibu kikubwa sana. Kwa sababu kwamba why is it called reality show? Anasema kwamba then akaweka emoji za kuuliza. Yakasema pia kwamba kasemaje jamani? Anasema kwamba mimi sielewi. Yakaja akasema pia kwamba Simba on target. Kwa sababu kwamba Nasibu acha shobo kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu anifafanulie vizuri hicho kizungu alafu niwaambie nini cha kufanya.